Kwa mara ya kwanza Fena anashika mwili wa binadamu anahisi kuungua, lakini ule kijana bwana akaamua kutoa ile ringi na kuitupa mbali sana. Hiyo ringi ilikuwa na madini fulani ambayo anaweza kumuunguza yeye kama vile vampire. Basi baada hapo ule binti wa ajabu akaingiwa na mapenzi ya dhati kwa huyu kijana. Basi wakapendana, wakawa kila sehemu wanaenda pamoja wakicheza kwa pamoja. Hii ikafanya urafiki wao ukakua sana na wakawa wapenzi. Binti akajikuta kuingia mapenzi ya dhati kwa huyu kijana binadamu. Basi bwana, baada ya muda bwana akapeana mabusu. Basi ikatokea sintofahamu, ule dogo akaondoka mbali sana bila kusema goodbye kwa Marilyn. Hii kitu Marilyn ilifanya awe na huzuni, kwani alikuwa anakumbuka sana kipindi kile walipokuwa pamoja. Basi bwana, baadaye bwana ule dogo akarudi, lakini akiwa sasa hivi amekuwa mtu mzima. Basi wakarudiana tena na mapenzi akarudi tena kama mwanzo. Ila sasa kwa mara hii bwana dogo alikuwa amekuja na kitu fulani kama poison, yani poison kama sumu. Alipokunywa Marilyn akajikuta amelala usingizi, na ile kuja kuamka akakuta mabawa yake hayapo. Hii kitu ilimuuma sana Marilyn na akawa na kisasi na binadamu, kwani alitokea kumwamini sana yule kijana na kumpenda kwa mapenzi yake yote. Basi bwana, kumbe yule jamaa bwana ile mabawa alikuwa na thamani sana, akapeleka katika ufalme na kwenda kumpa mfalme ili apate madaraka ya kuchukua kiti cha ufalme. Marilyn japo aliumia sana, lakini hakukimbilia kulipiza kisasi. Alichokuwa anakitaka kujua ni kwamba nini binadamu yule alimsaliti. Alichofanya akachukua kijiti ambacho kiko chini akakigeuza fimbo maajabu. Ile fimbo maajabu ikamsupport yeye ili kutaka kujua ukweli. Basi ile fimbo maajabu ikageuka na kuwa kunguru, ikaenda kufanya upelelezi kwamba ni kwa nini mchizi alimsaliti.
Baada hapo ule kunguru akaondoka.
Basi bwana, huku mshikaji bwana baada ya kuleta ile mabaa akawa tayari ameshashinda na kuwa mfalme. Basi ule kunguru kuna vile akampelekea umbea Marilyn kwamba mshikaji ndio hivyo. Na Marilyn alipiga kelele nyingi sana kwa uchungu, kwani aliumia sana. Binadamu sio watu wa kuaminika.
Basi tangu siku hiyo Marilyn akawa anachukia sana binadamu. Sasa baadaye mfalme huu alibarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Kulikuwa na sherehe nyingi sana katika ufalme huu. Sasa bwana, wakati sherehe inaendelea, hakuna aliyekuwa anajua kwamba ni nani anayekuja katika sherehe hii wakati huu. Cha kushangaza, Marilyn pia aliingia katika ufalme huu. Kisha akamwona ule mtoto ule mwamba aliyemsaliti. Baada hapo akamwambia ule mtoto mdogo, wewe ni mzuri sana, lakini pindi utakapofikisha umri wa miaka 16, basi sindano itakuchoma na utapoteza maisha na baadaye utakufa. Noma sana. Hii ilikuwa ni kama laana kutoka kwa Marilyn, kwa sababu kitendo alichofanywa kiukweli sio cha kuungwana. Kwa hiyo aliishi na kisasi moyoni mwake. Baada hapo mwamba akamwomba Marilyn kwamba asifanye hivyo, kwa nini alipize kisasi ambacho alimfanyia yeye kwa mtoto wake? Marilyn akamjibu kwamba hata mimi nilikuwa msichana mdogo sana, lakini unakumbuka ulichonifanyia? Kwa hiyo hii ni sawa. Mkuki kwa nguruwe mtamu, lakini kwa binadamu mchungu. Lakini cha kushangaza, Marilyn akawa na huruma fulani kwa mwamba, akamwambia ipo namna ya kuifanya hii laana isitokee. Kama binti yako atapata mpenzi wa kweli katika siku ya 16 ya kuzaliwa, basi akifanikiwa hicho, hii itamfanya kuepukana na laana niliyompa. Basi baada hapo mwamba hili jambo likamtia wasiwasi sana. Basi akaita Therese watatu akawaambia wampeleke binti yake mbali sana, kwa sababu aliogopa huenda hii laana ikajatokea kweli. Baadaye mfalme huo anatuma jeshi kwenda kushambulia msitu wa Marilyn, lakini cha ajabu bwana, Marilyn alishaweka vidhibiti vikali, kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliyeweza kushambulia msitu ule. Kwa hiyo ule mpango ukafeli pale pale, kwani Marilyn alikuwa ni kiumbe cha ajabu na chenye nguvu za kichawi. Basi tukirudi upande wa pili, tunaona wale Therese watatu wakimpeleka ule mtoto wa mfalme mbali sana, lakini bwana Marilyn ni kiumbe ambaye anajua kabisa ule binti yuko wapi yani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni jambo dogo sana kumface ule mtoto alipo. Basi alipofika kwa ule mtoto bwana akawa anamtishia, lakini cha ajabu ule mtoto bwana akawa anachekelea. Sasa Marilyn akashangaa, ujue huyu mwanamke bwana hapendagi watoto kabisa, kwa sababu anatambua kwamba yeye huwa ni mwanamke katili sana. Sasa cha ajabu wale Therese watatu ambao walipewa jukumu la kumtunza yule princess ambaye ni mtoto wa mfalme walikuwa wala hawajali kabisa maisha yule mtoto. Ila cha ajabu Marilyn ndo akawa msaada mkubwa kwa yule mtoto. Wakati mwingine alikuwa anadondoka kwenye miti, lakini Marilyn huwa ndo anatokea na kumsaidia yule mtoto. Yaani kila shida yote inamkuta yule mtoto, basi Marilyn ndo mtu wa kwanza kumsaidia yule mtoto. Kwa hiyo anajikuta anaingia mapenzi na yule mtoto wakati tayari alikuwa ameshampa laana yule mtoto. Sasa yule binti muda ukaenda, akawa sasa hivi amefikisha umri wa miaka 15, ikawa imebakia mwaka mmoja ili ile laana itimie. Sasa huyu binti akafika sehemu akawa anaishangaa, kwani kuna kama uzio fulani, kwani huyu binti hajawahi kuunganika na watu wala kuona ulimwengu jinsi unavyoenda, kama vile alivyokuwa Marilyn alivyokuwa mdogo, alivyokuwa hajawahi kuona ulimwengu, na hii ndio inamkuta huyu binti. Sasa baada hapo Marilyn akiwa na kunguru wake akiwa anaongea naye, ghafla akahisi kama kuna mtu anakuja. Basi akaongea kwamba kama kuna mtu yoyote anayekuja hapo aongee shida yake haraka sana. Sasa yule binti akamfuata akamwambia, wewe mimi nakufahamu, wewe ni kama Mungu wangu, wewe pamoja na kunguru wako mlikuwa unanilea sana kipindi nikiwa mdogo na ninakupenda sana. Ulinilea na kunionyesha upendo tangu nikiwa mtoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniambie ulimwengu koje na maisha duniani yanaendeleaje, kwa sababu mimi nimeishi humu, wewe ndio mlezi wangu mkubwa ninayekupenda kuliko watu wote. Basi bwana Merlin alijisikia vizuri sana, kwani hakuamini kwamba yule binti angemwambia maneno mazuri kama yale.
Yule
Akajiona kwamba kama vile alifanya makosa makubwa sana kumpatia laana huyu binti, kwani wamejikuta wanapendana na kushare upendo kwa pamoja.
kwani
Na Merlin alimchukulia huyu binti kama binti yake kumzaa, kwani alikuwa anampenda kwa mapenzi yote. Wakati binti amelala, akawa Merlin anatumia uchawi ili kujaribu kuondoa ile laana ambayo alimpa huyu binti kipindi hicho, lakini ikawa ni ngumu sana hii laana kuondoka, kwani inaonyesha kwamba laana ambayo iliyokaa muda mrefu ni ngumu kuondoka hivi hivi. Kwani situation bwana Merlin ilimpa wasiwasi mkubwa, kwani ile siku ya 16 ya binti ya kuzaliwa ilikuwa imekaribia ile laana kukamilika.
ile
Da, noma sana. Sasa akawa anafikiria kwamba atafanyaje ili aweze kumwepusha binti na hii laana ili asiweze kufa, lakini akawa anaamini kwamba binti atafanikiwa kumpata mwanaume ambaye atampenda kweli na hii laana itaondoka tu.
fa
Sasa kesho yake bwana binti akamuuliza, Therezi wote wana mabawa, wewe mabawa yako yako wapi? Merlin bwana akamjibu kwamba hata mimi nilikuwa na mabawa na nilikuwa na uwezo wa kupeperuka angani, lakini kuna binadamu mmoja mwenye tamaa ambaye alinisaliti mimi na kunikata mabawa, na hatimaye mpaka leo furaha yangu imepotea, kwani siwezi kupeperuka tena. Merlin anaongea huku machozi akiwa yanamtoka kwa huzuni sana, kwani amekumbuka kitu ambacho kilimuumiza sana maishani mwake, ambacho kilimpa funzo la maisha. Basi binti akamwonea huruma, akawa anamfariji na kumwambia kwamba siku ya 16 kuzaliwa ikifika, nitamwomba ruhusa baba yangu ili nije kuishi na wewe, kwani wewe ni kama mzazi wangu na ninakupenda sana. Lakini Merlin bwana hakujibu chochote, kwani anatambua kwamba siku hiyo ikifika, kama ile ahadi haijatimia, hichi anachokiongea binti hakitoweza kutokea. Sasa baada ya kuachana na Merlin, ghafla bwana njiani akakutana na huyu mwamba. Huyu mwamba ni wa rika lake na alikuwa ni kijana fulani mzuri sana. Sasa ghafla watu bwana wakawa na mapenzi fulani, wakaanza kupendana. Baada ya stori mbili tatu pale, binti bwana akaondoka na kwenda nyumbani, akaambia wale Faces kwamba anataka kwenda kuishi na Merlin. Sasa wale Faces bwana wakajua, wakahisi kwamba labda binti amegundua siri fulani ambayo ilifichwa juu ya mahusiano yake yeye na yule Merlin na baba yake ambaye ni mfalme, na kosa ambalo alifanya mpaka huyu binti kupitia adhabu hii. Sasa wale Thieves wakaamua waseme ukweli kuhusu yeye maisha yake yalivyokuwa, na wakamwambia kwamba kuna kiumbe mbaya sana ambaye anaitwa Merlin ndio anataka kukuua wewe. Dai bwana, binti alihuzunika sana kwa ile story. Ikabidi aende moja kwa moja mpaka kwa Merlin amuulize, hivi ni kweli yaliongelewa ni kweli? Bwana Merlin bwana akabidi amwambie ukweli kwa huzuni sana kwamba ni kweli mimi ndio nilitoa ile laana, lakini kwa sasa hivi sitaki wewe ufe, lakini nashindwa jinsi gani ya kuizuia ile laana kwa sababu siku zimeisha na sielewi nini cha kufanya. Basi binti aliumia sana na kukasirika sana, kutoka spidi sana kwenda nyumbani kwa baba yake. Alipofika kwa baba yake bwana akamkumbatia kwa huzuni sana na kumwambia, baba, imekuwaje? Mbona niko hivi? Nimekumisi sana, mbona uko mbali na mimi? Sasa mzee kuna vile akaenda kwa wale Thieves na kuwakaribia huku akiwatukana matusi ya nguoni, kwani amefanya vibaya sana. Kwa nini wamruhusu binti arudi nyumbani siku moja kabla ya siku yake kuzaliwa, na alitakiwa arudi siku ya 16? Kwa hiyo hii ilikuwa ni kosa kubwa sana. Sasa bwana mzee kuna vile ikabidi atoe ruhusa kwamba huyu binti ibidi afungiwe na asitoke, kwa sababu siku ya laana imekaribia na binti ndo ameshafika. Kwa hiyo kwa mantiki hii inabidi afungiwe kwenye chumba ili kuzuia ile laana. Lakini bwana ile laana ikishakuwa bwana ishakuwa tu, haiwezi kurudi nyuma. Sasa bwana ile siku ya laana ikawa ishafika bwana, ikawa automatically bwana binti mwenye akanijipeleka kwenye zile sindano ambazo zilikuwa nyingi sana kwa sababu ya laana ile. Basi akasogea na kubonyeza kidole chake kimoja kwenye sindano ile, basi pale pale akajisikia akizunguzungu na kuzimia. Da, kikweli mfalme alisikitika sana kwa sababu pamoja na juhudi zote zile, lakini hakuweza kumsaidia binti yake. Basi ile kitu ilimuumiza sana Merlin. Hakukata tamaa, ikabidi apambane. Akamtafuta yule dogo ambaye alikutana na princess kwa mara ya kwanza, akahisi labda anampenda, anahisi kwamba kama itakuwa kweli basi itakuwa ni msaada wa pekee kwa binti. Basi baada hapo Merlin akampiga kimbola cha uchawi yule bwana mdogo akasinzia, akamchukua na kwenda naye kwa mfalme. Sasa tukirudi upande wa pili kwa mfalme bwana, tunaona ile Faces wanajaribu kumshawishi mfalme kwamba amkisi binti, labda huenda ikasaidia, kwa sababu hata ni binti yake, kwa hiyo huenda akawa na mapenzi ya kweli kwa binti yake. Lakini mfalme baada ya kufikiria hili swala kalikataa, akasema kwamba huyu binti nimeficha mambo mengi sana, kwa hiyo hatakuwa na mapenzi na mimi, kwa hiyo nikifanya hivi haitosaidia. Sasa baada ya hapo bwana Merlin akawa amekuja na yule kijana akampeleka mbele ya binti pale kitandani alipolala kwenye chumba cha princess. Kijana alipomwangalia binti bwana akamwonea huruma, akamkisi, lakini alivyomkisi bwana haikusaidia kitu.
Maana
Hiyo hawa watu hawakuwa na mapenzi ya kweli, kwa hiyo issue imefeli. Da, Merlin alivyoona vile bwana, da, kikweli alihuzunika sana, kwani alifikiria mengi sana, kwani huyu binti bado ni mdogo, alafu da, kikweli hii adhabu hakustahili. Kikweli aliumia sana na alisikitika sana na alilia sana. Baada hapo bwana akamkisi binti ili aondoke, lakini ghafla cha kushangaza bwana, Kumbe ile kisi yake ndio ilikuwa dawa bwana. Binti akainuka, kumbe wao watu bwana walikuwa wana mapenzi ya dhati. Da, Merlin ya kuamini kwamba kumuona binti amerudi tena, ile laana imeondoka. Kiukweli ilikuwa ni furaha iliyoje. Basi baada hapo binti akamshika Merlin na kumwambia kwamba anataka wakaishi wote msituni. Merlin akamwambia kwamba usijali, tutaenda kuishi wote, kwani wewe ni kama binti yangu na ninakupenda sana. Sasa baada hapo vile wanatoka nje tu, kumbe baba yake bwana alikuwa ashatengeneza mitego ya kumkamata Merlin. Wakawa wamemtupia wavu fulani ambao wenye asili ya madini fulani ambao wanachoma. Sasa pale pale bwana Merlin akabidi amgeuze ule kunguru wake joka fulani ambalo liko kama dragon, ikawa linapulizia wale maaskari moto fulani ambao ukawa unaunguza vibaya mno. Baada hapo mfalme akawa anafuata Merlin kiujasiri, kwa sababu alikuwa amevaa mavazi fulani ya chuma ambayo anajua kabisa kwa namna yoyote ile hawezi kudhurika na uchawi wa Merlin. Kwa upande mwingine bwana Princess akawa anashangaa yale mabawa ya Merlin ameyaona yakiwa anacheza cheza, akaamini kwamba haya mabawa ndo anampa Merlin nguvu. Basi akatoa bwana na kumkabidhi Merlin mbawa zake zilizoibiwa kipindi hicho. Merlin alipoashika tu yale mabawa akavaa pale pale na kutoka nje kwa spidi huku akiwa angani. Sasa kipindi hicho bwana mfalme akawa amemshikilia kwa nguvu sana Merlin kwa sababu anaogopa akimwachia atadondoka chini ataumia vibaya mno. Ikani patashika, kwani mfalme akawa anamzuia Merlin asikimbie mbali, kwani wote wawili waliposhikana kidogo wadondoke kwenye jengo hilo, lakini Merlin akawa yuko strong na kujinasua hatimaye na kumwachia yule mfalme akadondoka chini na kupoteza maisha. Mfalme habari yake ndio ikawa imeishia pale. Hii ina maana kwamba mtu mwenye tamaa hayupo tena kwenye ulimwengu huu, na hata katika vitabu vya dini imeandikwa kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Sasa bwana, ilipofika asubuhi, Merlin anaondoa ile laana yote aliyoiweka kwenye ile mipaka ya misitu, na misitu imeanza kuchipua upya, majani, mimea, maua vikaanza kuchipua upya, yani kama uhai ukawa umerudi tena. Basi furaha ikawa imerejea upya na princess akawa ndo malkia mpya katika huu msitu wa viumbe hawa. Na picha yetu ikawa imeishia hapa. Tukutane tena kwa vigongo vijavyo, na ipo namba 2 yake. Kama unapenda nikuletee namba 2 yake, niandikie kwenye comment part 2. Kingine usisahau kusubscribe kwa maana yajayo yanafurahisha. Asante kwa kuangalia.